Tuko na Engineer Mwas anataka kupinga Nyutu kama senator. Hii kijana. Wewe mpambane, mtakutana kwa nomination. Itakuwa free and fair. Tuko na Honorable Gichuki Mugambi, the former MP for Othaya, ako hapa. Tuko na Dr. Chada anasimama pale Kuria. Let me say just two things ndio tusaidie kanisa, alafu tuende kwa mkutano ya hadhara. One, I heard Senator Wambua saying that William Ruto has not commented about the attack on the ACK Witima Church on Sunday. He has not commented and he will not comment because he is the one who organized that attack with Kipchumba Murkomen and DIG Lagat. So kama unangojea Ruto aongee hiyo maneno, hataongea, yeye ndiye mwenye kutumana. And that attack was an assassination attempt by government. Na tunashangaa, niliuliza Kanja on his face, wewe ndio mkuu ya polisi, polisi ndio walipiga kanisa, unasema tunataka to report. How do you report police to the police? How do you do it? There is a squad, a killer squad called Sierra of 12 people iko hapo Nairobi under the regional commander wa Nairobi anaitwa Collins Seda. Ndio walitoka Nairobi wakakuja hapo Mathira, Kamunyaka, wakakula breakfast hapo kwa MP, wakakuja kuua sisi kanisani na kuumiza kina mama. So we are saying hiyo watu kama mtawashika mwashike, kama hamtaki pia ni sawa. But we have said that enough is enough and people of Kenya cannot be intimidated anymore. So Reverend, thank you very much for that message, imetusaidia. Mimi nataka ni confirm sisi katika DCP we are committed to the alternative government as Mheshimiwa Kalonzo has said, na sisi will make whatever sacrifices possible to make sure we have one candidate to face William Ruto. Or we would like to correct, I saw another lady alikuwa amejificha hapa kwangu, akajificha Jubilee akiwa pale Kisii, akisema ya kwamba ati watu ya mlima hawana haja na kiti ya urais. Hatukuwa tumetuma yeye. Martha Karua is a candidate, I am a candidate. So kama mlikuwa mmemtuma, mlikuwa mmemtuma huyo mama, alisema oh, huko mlimani hatutaki kiti chochote. Mlikuwa mmemtuma. Sisi tunataka kiti ya rais.
Formula favors you, you will get the entire vote from the mountain. Dr. Matiang'i, if this formula favors you, you get the whole vote. The same with my sister, the same with Eugene. Kama itakuwa ni Riggy G, nitapata yote. This vote will not be divided. Na hapa kazi tumemaliza. Mwende mfanye kazi pahali ingine. Kazi imeisha hapa, haijaisha. There is no thing remaining here. We are just waiting for the day. In fact, our issue is only one, which we shall deal with with Mother and JB. Registration of voters inaanza 29th of March. Nataka kuomba wazazi wote, make sure mtoto wako kama amefikisha 18 years, hiyo registration inaletwa kwa polling station. Go and register as a voter. Make sure all our children 18 and above, they register as voters. The next thing we shall work with is voter turnout. Kumira gwikare? Kumira? Thuraku? Hiyo tu. And we know what to do at the right time. There is a way hapa tuna communicate, tuna mambo yetu hapa, Waziri Matiang'i. There is a way this Kikuyu nation tunaongeaga usiku. Unajua Nyachae alimwambia Moi, akamwambia hii Wakikuyu nimekuwa PC for 10 years hapa. Wakikubali kitu wamekubali, wakikataa wamekataa. Akamwambia hii Wakikuyu hawafanyage mkutano, hata kama ukiweka kwa kitanda moja moja a face that direction na mwingine a face that direction, wasiongee, wanaongea na vidole ya mguu, wanamaliza maneno yao. Hapo mambo ya hapa tumeongea, tumemaliza. Karo tireketie kule ndo mutigaru. There's nothing remaining here. We don't want anybody to waste any time here converting these people to be one term. These people are already one term. The conversation here is only two things in the Mount Kenya region. The issue of unity is done. The issue that yule mtu yote anataka kutusaidia hapa mlimani, ukuje utusaidie mambo voter registration and voter turnout. That's where we need help. Made and agreed on. Na hii kura itaenda kikapu moja. That's the only thing that has been decided. Gadi kwa tuete. Ita sisi wa kabila. Tukikupigia kura ulikuwa Mkalenjin na tukakusamea, ulikuwa umeua watoto wetu kia muciara na Githinji kairetu kanyu murathurire haha na kunyarira kanitha wa Mwathani. Kairetu kau kanengere ranga ngwenda kumwira kunyarira kanitha wa Mwathani, kunyarira atongoria rũrĩrĩ, kunyarira ciana na atimia akĩhũthĩrwo nĩ Ruto. Kahinda gakinya nĩ mũgakora mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka, no kanitha twaria mũhoere mũirĩtu ũcio wanyu na andũ a Murang'a matigakuithio mũrigo ũcio. Andũ a Murang'a nĩ andũ ega. Nĩ kairĩtu kamwe tu kahetwo mbeca nĩ Ruto gagathuka mũtwe, gakaheo thigari na bomu na mĩcinga na ndũĩ, nĩko karagagia rũrĩrĩ wa Mwathani. Ihinda nĩ gagũgĩkinya na inyuĩ nĩ gwĩkwo ũguo. Niĩ njuge hwaĩ-inĩ kĩrĩrĩmbĩ nĩ mũgũthikĩrĩria Cia muciĩ tiki twarie hwainĩ ka twarie rĩu ke twarie hwainĩ nĩguo nĩgetha tukanire. Finally, viongozi wetu Dr. We want to thank you, Mheshimiwa Seki. So in 2007 crafted 41 versus 1 kumaliza watu ya mlima. Mungu akatuonekania, we survived. Siku amenitimua kwa ofisi, he wanted niondoke so that he can once more mobilize 41 versus 1, tubaki peke yetu. Mimi nataka kushukuru hao viongozi because mlikataa the mountain to be isolated. That is why today tuko hawa na viongozi wa kitaifa wakishikana na watu ya mlima. Juzi tumekuwa pale Narok na mimi nikaenda pale nikaambia Wamaa tumeshikana. Narok town Wakikuyu ndio wengi. Nikaambia Wakikuyu hapana, hakuna mtu mtasimamisha. Msimamishe Masai tupigie kura. Akapigiwa kura na Wakikuyu akapita. Tutengeneze urafiki wetu. William Ruto wanted to isolate the mountain, lakini Mungu amekataa. The mountain has good friends who are seated here today, and we cannot ever be isolated. And we as a community feel very safe. Tunafurahi sana, tunajivunia ya kwamba mumekataa to isolate the people of the mountain the way William Ruto wanted, tubaki peke yetu. Kwa hivyo sisi tunataka tuseme tumeshukuru na tutasaidiana. Si tutakutana kwa mkutano hapa Gitugi. Tuko na Deputy Party Leader Cleo Malala wa DCP, yako wapi? Pigie makofi. Wacha yeye aongee huko. Akiongea hapa ataharibu kanisa. Mambo yake ni kali sana. I cannot give him hapa kanisani. Nitakosana na wahubiri. Wewe utasema kule nje. Reverend, asanti, umesema.